وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
صدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك، جزاك الله خير. Baada ya kupata maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuende kama tulivyosema, tukae kwa utulivu ili tayari tupokee yenye kheri, yenye fadhila, yenye mapenzi juu ya Mwenyezi Mungu na hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tayari hawa siku zote ukumbusha ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapofika mahala popote kheri zinakunjuka, kheri zinapatikana. Tayari hao ndio wenyewe. Ndio watu huko wanasema vene ng'ombe vingire, kwa maana wenye hii dini ndio wenyewe. Tumsalie Bwana Mtume. Sasa nafasi hii ni yao, tukunjue kama tulisema, tufunue masikio yetu, nyoyo zetu tuzikunjue, ili tayari tuweze kupata mafunzo yale kwa sahihi ya kuelekea Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ambao bado wako nje basi waingie ndani ili tayari tupokee haya ambayo kutoka kwa habibi yetu inshallah. Karibu habibi, hii nafasi ni yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyokuwa kubwa sana kufika hapa Itaswi kwa ndugu zetu na wapenzi wetu waumini, wazee wetu na ndugu zetu na mama zetu na madada zetu, kwa ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Muru. Na kama ada yetu ya kila mwaka huwa tuwatembelea. Sisi kazi yetu, safari yetu ni mambo mawili tu, ad-da'wa wad-du'a. Bas, ad-da'wa wad-du'a, kulingania, kutoa nasaha na kuomba dua. Hakuna jambo la tatu. Hatuji kuchanga wala hatuji kuomba wala hatuji kuombewa. Sisi kuja tuwape nasaha na tuwape dua. Kila mwenyewe mtu atakutoa shauri zake, lakini tuombe, hatuzunguki kwa sababu ya kuomba jambo fulani. Sisi tumekuja kuomba kitu kimoja tu, tumekuja kuomba mahaba yenu tu, mapenzi yenu basi. Hilo ndilo nataka. Na yako hapa tuona dalili mlivyohudhuria wanaume na wanawake, tuona wengi zaidi. Hii ni dalili ya mahaba, ya kuwa mnatupenda na sisi tunawapenda. Na ndio kauli mbiu yangu nasema kuanzia nyuma, mtu akinipenda mimi wanampenda mara mbili, na ukinichukia nakuchukia mara mbili. Lakini tuwapenda sana na nyinyi mwapenda sana, na inshallah tutakuwa pamoja mpaka peponi, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu, qari wetu ametupa maudhui hapa, ametusomea aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu zilizoko katika sura Al Imran, akituambia fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambata nabatan hasana wa kafala Zakaria kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qalat ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hii ndio aya ambayo kwamba tumesomewa. Ni aya moja lakini imekusanya vitu vingi. Aya ni moja tu, lakini kila kifungu kina maana yake na kila kifungu hakifanani na mwenzake, ni kifungu mbalimbali tu. Mwanzo, fatakabala rabbuha biqabulin hasan, Mwenyezi Mungu akamkubalia kwa kabuli iliyokuwa mzuri. Kabulin hasan, yani kabuli ambayo kwamba iliyokuwa njema. Na hii ndio muhimu, ukikubaliwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupe kabuli iliyokuwa njema, yani akubalie lile uliloomba. Sababu hapa ni kisa cha Maryam, alikuwa na mamake akiitwa Hanna, Hanna bintu Faqut. Huyu Hanna aliweka nadhiri, alikuwa tamani mtoto. Akaona wakati mmoja akamwona ndege anampa chakula ndege mwenzake, akasema nitamani mimi nipate mtoto, na mtoto kama huyu awe atatumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitul Maqdis. Akaweka nadhiri akasema, nikipata mtoto basi mtoto wangu atatumikia Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu akamkubalia nadhiri yake. Maana nadhiri ni kuweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu. Nadhiri kuna sampuli mbili, kuna kutanguliza, kuna kuchelewesha. Kutanguliza na kuchelewesha. Mimi nimeweka nadhiri, nikipata jambo fulani nitatoa kitu fulani. Mimi namwekea nadhiri mwanangu kwa hizi shilingi natoa sadaka hizi. Nadhiri ni mzuri na nadhiri si mzuri, sababu nadhiri ni wajibu. Nadhiri hushinda faradhi. Afadhali faradhi kama nadhiri. Nadhiri ukiweka jambo lote lazima ulifanya, bala hakuna kafara tena. Leo kasema bwana, mimi nimeweka nadhiri nitafunga mwaka mzima, nikipata jambo fulani nitafunga mwaka mzima, na ukalipata, kwa hivyo lazima ufunge sasa. Bala sema nitatoa kafara saumu ya faradhi, ukifa nayo basi utatolewa kibaba tu nusu kilo basi. Lakini Ukifa na nadhiri ya saumu, basi tabidi ulipiwe. Mimi nimeweka nadhiri nitafunga mwaka mzima. Mida Mungu amekutolea mauti, umekufa, itabidi sasa ufungiwe mwaka mzima. Watu washirikiane sasa. Mimi nitachukua siku 5, mimi nitachukua siku 6, mimi siku 7. Yaani uone kwa nadhiri ndio wajibu na ndio lazima utekeleze. Na usipende kuweka nadhiri sana, sababu nadhiri ni mbaya. Kwa nini mbaya? Unaweza sahau. Unaweza kusahau umeweka nadhiri jambo fulani ukasahau. Sasa ukisahau sasa utapata tabu. Sasa jambo lako limekuwa na nadhiri umesahau, unateseka, mambo haribika, kumbe wewe umesahau nadhiri yako. Sasa kupa dawa, ikiwa umesahau nadhiri, basi fanya mambo ya kheri yote, itakomboa. Sasa hujui umeweka nadhiri kitu gani, basi fanya yote, toa sadaka, swali zote nadhiri, funga, soma Qurani, yote azafanya tu, weka dhikri, weka maulidi, mswalie Mtume. Basi hapo katika zote utakuwa umepata ile nadhiri yako. Na ndio yule mwanamke aliyeweka nadhiri akamwambia Mtume, ukirudi salama nitakupiga dufu kwenye kichwa chako. Mtume aliporudi salama akapiga dufu katika kichwa cha Mtume, tena ndani ya msikiti. Fataqabbala rabbuha biqabulin hasan. Qabul. Na ukipata kabul utapata iqbal. Hunaka farqun baina alqabul wal iqbal. Kabuli ni kukubaliwa na ikbali ni kuelekewa na watu. Kuna watu fulani dua zao ni kabuli, wakikuombea dua tu dua itakuwa kabuli. Mzazi wako, mwenye kusafiri, mwenye kufunga, ahlubeiti, mchaji Mungu, hao wakiomba dua, dua yao huwa ni kabuli. Na kishapata kabul upata ikbal. Kabuli ni kukubaliwa na Mwenyezi Mungu jambo ambalo kwamba unalolifanya. Fataqabbala rabbuha biqabulin hasan. Yeye aliweka nadhiri mtoto wa kiume, lakini Mungu akampa mtoto wa kike. Asema inni samaitu wa Maryam, mimi nimemuita Maryam. Nini maana Maryam? Maryam al-abida, mwenye kufanya ibada. Maryam al-khadima, mwenye kutumikia, ndio Maryam. Na ni katika wale wanawake watukufu na wanawake bora ambao katika wanawake wa peponi. Kuna Mtume asema kuna wanawake wengine wanne ndio bora ya wanawake wa peponi. Akataja Maryam, Asia, Khadija, Fatma. Hawa ndio wanawake bora. Lakini wabora hawa wameshindwa na Maryam. Maryam ni bora kushinda wote hawa. Kwa dalili gani Maryam ni bora kushinda wote? Dalili ya kwanza, amezaa Mtume Nabii Isa. Asia, Khadija, Fatma kuzaa Mtume. Mupo? Amezaa nani? Baada ya kuzaa Mtume. Dalili ya pili, ametajwa ndani ya Qur'ani, wote hakutajwa wale. Hakuna aya iliyosema Khadija, Aisha, Fatma, hakuna. Dalili ya tatu, imekuwa sura yake haswa Suratu Maryam. Suratu Maryam. Sura ya nane? Wengine kuambia hakuna Suratu Khadija wala Suratu Aisha wala Suratu Fatima. Dalili ya tatu, ana karama. Maryam ana karama nyingi sana. Toka alipokuwa mdogo ana karama. Alipomzaa Nabii Isa ana karama. Na karama zake zimethibitishwa ndani ya Qur'an. Wengine kutajwa karama zao. Angalia hii ni aya, utaona imetajwa karama moja katika karama za Maryam. Wakafala wa ambata nabatan hasana. Mwenyezi Mungu akamjalia Maryam akakuwa haraka. Nabatan, yani akakuwa kama kukua mti namna hii. Nabatan hasana, yani mtoto akikuwa siku moja, yani anakuwa kwa mwaka mzima. Yani siku moja yake ndio mwaka mtoto. Tena alikuwa ana ibada nyingi sana.
Kiswali mpaka miguu yake ikifura, yani ikinona hivi. Mwaita nini kufura? Kuvimba. Miguu yake kwa kivimba. Na katika bahati nyingine aliyopata, malaika walikuwa wakizungumza na yeye. Yani akiona live malaika, anaona malaika kama mimi ninavyokuona wewe. Na hakuna mtu ambaye kwamba mwanamke aliona malaika kama yeye. Bali hata kuna kauli ni dhaifu, haitegemewi, yasemekana kwa Maryam ni mtume, iko kauli hiyo, lakini dhaifu, hatuitegemei sisi. Ibn Kathir ametaja katika tafsiri yake. Maryam karama zake ndio hizi hapa. Kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada inda rizqa. Kullama, wajua hiyo kulla na hiyo ma ni tikrar. Kulla, kila akiingia mchana, akiingia usiku, wajada inda rizqa, anapata kwake nini? Riziki. Maryam alipokuwa mdogo, Mungu anamletea riziki, na aliyomlea ni Zakaria, sababu mamake alipomzaa Hanna alipeleka msikitini kwa wale viongozi wa msikiti, na alikuwa viongozi 29. Akamwambia, nimeletea mtoto, nataka mumlee mtoto huyu, Maryam binti Imran. Sasa watu wote akamtaka yeye, watu wote, mangu wangu wangu. Kabasi ikani vita, kila mtu anataka kumlea Maryam. Akamwambia sasa tupigeni kura, tupigeni hii kura kwanza mwaka huu wala mwaka hii imeanza toka kata Maryam kwa kura, lakini sio kutia CS na no. Kura yao kwa sababu nyingine, wachukue kalamu zao, kisha katika kalamu waandike majina yao. Kila mtu alete kalamu yake, shana na ile kalamu waandike mimi nani, mimi nani. Mimi nitachukua kalamu yangu nitaandika Jafar, wewe utaandika Ali, wewe utaandika Sheikh Muru. Kisha hizi kalamu kuna mto, hizi kalamu tuzirushe katika mto, ile itakao kusimama ndo atamlea Maryam, ile itakao kwenda ndo naye shakwenda pia, amekosa. Bali riwaya nyingine kwambia ile itakao kuogelea juu juu ndo atakuwa amempata amemlea, ile itakuzama atakuwa naye amezama. Zikatukuliwa kalamu zikaandikwa kila mtu jina lake, ikapigwa kura. Ikiwa ni riwaya ya kwanza kutembea, basi kalamu zote zikatembea. Kalamu ya Zakaria ikabakia pale pale, haikutembea, ilisimama. Ikiwa kalamu zilizama, basi kalamu ya Zakaria ilikuwa juu ikiogelea. Akamwambia Zakaria. Na Zakaria alikuwa na mafungamano na Maryam kwa sababu alimuoa mama ndugu yake mamake Maryam. Zakaria alimuoa ndugu yake mamake Maryam. Yani mamake Maryam aitwa Anna bintu Faqut, na mke wa Zakaria aitwa Isha bintu Faqut. Kwa yeye ndio anastahili amuoe. Wengine sema alimuoa ndugu yake Maryam. Zakaria akamchukua akamweka msikitini kwenye mimbar. Mimbar kama hivi, lakini ilikuwa imejengewa mpaka juu, akatia na kufuli na akaweka na ngazi, huwezi kupanda juu mpaka upande ngazi, kisha na ufungue kufuli. Na akake ameweka Maryam juu, amemtilia kufuli na ngazi, hakuna rafiki yao isipokuwa ni yeye tu, tena ndani ya msikiti, kwa sababu Maryam mamake alikanadhiri kwa kuwa mtu huyu atatumikia msikiti. Akaona madamu atatumikia msikiti, basi alelewe msikitini, akawekwa. Sasa Zakaria, kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada inda rizqa. Haza Zakaria kila akipanda ngazi akifungua kufuli ameona Maryam yuko na riziki, matunda, tena matunda ya ajabu, matunda makubwa, matunda hayana ile koko, matunda yana maganda, zabibu, Tende, makudhumani, yale matunda peponi. Makudhumani kumamanga, mnajua kumamanga ile basi. Sasa Zakaria sema, mimi nimeweka ngazi, ngazi iko chini, nimemtilia kufuli. Nani alovunja kufuli akampelekea riziki Maryam? Akamwambia anna laki hadha, yatoka wapi ni? Hii ni anna katika Kiarabu ina tafsiri tatu: bimaana mata, bimaana ila aina, bimaana kaif. Zote tatu tafsirika, na zote hapa ziko katika hiyo ya Maryam. Haya, mara kwanza mata, lini, anna laki hadha, kutoka lini wapata matunda wewe? Bimaana mata, mata ni lini, mata urida, lini alizaliwa Mtume. Na maana pili min aina, kutoka wapi? Anna laki hadha, yatoka wapi haya? Haya matunda umeyatoa wapi wewe? Ya tatu aina, kaifa, vipi? Anna laki hadha, vipi upate matunda wewe na mimi nimetia kufuli hapa? Kwa zote maana tatu, bimaana mata, bimaana min aina, bimaana kaifa. Maryam akamwambia qalat huwa min indillah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu hapa. Inna Allah yarzuqu man yasha, Mwenyezi Mungu mruzuku anayemtaka pasi na hisabu. Akamwambia Maryam huwa min indillah, yatoka kwa Mungu bwana. Hata la kule kwetu kuna bwana mmoja Mswahili alikuwa na mwanamke mzungu Mtaliani. Kumbe yule mwanamke ameisoma Qur'an, aijua ni Mtaliani, ni mzungu, lakini anajua Qur'an. Sasa tembea, yule mwenzake akamwambia anna laki hadha, yani mwanamke umepata wapi wewe? Basi yule mwanamke mwenyewe akamwambia huwa min indillah, anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine akamwona mwenzake amebeba kikapu atoka sokoni kununua vitu. Alipomwona akamwambia inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu mruzuku anayetaka basi na hisabu. Yaani amwambia kama amepata riziki bila hisabu. Ule bwana kama ngoja kuelezea, hizi ninazo hisabu hizi. Sukari menunua 2000, mchele 3000, hadi ghairi hisabu iko wapi? Hizi na hisabu zake. Kwa Mwenyezi Mungu katika kiumbe, katika anayeruzuku watu bila hisabu ni Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu wote lazima kuhesabie. Binadamu wote lazima kufanya nini? Hebu wewe unaweza kutoa hela tu kumpa mtu tu, kenda dukani bwana chukua hela hizi, lazima fanya nini? Utamhesabu. Lakini Mwenyezi Mungu bighairi hisabu. Mungu hajui amekupa ngapi, atakupa tu. Wewe kumwomba Mungu riziki, Mungu atakuhesabia, lakini binadamu kuhesabia. Hapa nakumbuka kisa kimoja, watu wawili, mzee na kijana, walikwenda kutaka kuoa, na wote watakumuoa mwanamke mdogo, msichana tu. Mzee amtaka yeye na kijana amtaka yeye. Sasa nani atamuoa? Ule msichana akaambia, nyinyi mtaka kunioa mimi? Tutaka. Wewe mzee nitaka, nataka. Wewe kijana? Akabasi njooni nyumbani. Wakaja watu wawili, mzee na kijana. Walipofika pale nyumbani, akaweka sebileni pale, sungurumba sebileni akaweka na pazia, akawapa tende bale kijana na mzee baada kumposa binti mmoja, mwanamke mmoja, wakapewa tende wale, wakamwambia kuleni tende, wakala tende. Yule mwanamke atakusikiza zile lugha zao, atasema nini? Walipomaliza kula, sasa akaanza kuzungumza yule mzee na kijana. Ule mzee alikuwa na akili, akamuuliza kijana, umekula tende ngapi wewe? Be kijana, umekula tende ngapi? Ule kijana akaanza kujisifu, mimi nimekula tende 7. Mimi mambo yangu ni hesabu bwana, hata pesa nikiweka katika koti langu na hesabu ni ngapi.
Nikiweka kabatini na hesabu, nikiweka mfukoni na hesabu. Mimi kila kitu na hesabu nacho, sijiwekei tu. Ule mzee akamwambia, basi mimi sina hesabu, naeka pesa katika koti langu, mke wangu atakuwa atakaso, simuuliza kheri wala shari. Kabatini naeka hela pale, wajua na wanawake kwa hela, mashallah. Nasema mashallah, eh? Vile anazipenda sana hela, hata anatushinda sisi. Uone ndio tukoboa sisi, si hatukoboe wao. Wao wanataka kwetu, si hatutaki kwao. Mwanamke anapenda sana hela. Anaweza kuwa na mimba, akachukia kila kitu. Ugali akachukia, kuku akachukia, mboga majani akachukia, chai, lakini hela achukii. Ushamuona mwanamke amesema sitaki hela, akazikata akasema hata siku moja huwezi. Hela tukija hachukii hata kidogo. Mwanamke anaweza kuchukia wewe, lakini hela zako sichukie. Naweza kuwa na ugomvi wa mwanamke, nagombana, ukimpelekea hela hasemi sitaki hela zako, mimi naugomvi na wewe, anakwambia yeye hela sina ugomvi. Sababu hela ni kitu ambacho kwamba kinapendwa na binadamu wote, hata waandazimu kichaa wanapenda hela, watoto wadogo wanapenda hela, wazee wanapenda hela, vijana, matajiri wanapenda hela, maskini. Sasa yule mzee akamwambia, mimi nyumbani kwangu nikiweka hela si hesabu ni ngapi, na nikija kuchukua pia si hesabu zimebakia ngapi, uchukua tu. Yaani mimi sina hesabu ya hela. Basi yule mwanamke alipiga makelele kule kule kwenye pazia, namtaka huyu mzee, simtaki kijana. Kwa nini unamtaka mzee? Asema mzee hana hesabu, huyu kijana ana hesabu huyo. Nataka mume asionihesabia, sitaki mume mwenye hesabu. Sasa mwenye hesabu atanipa taabu bwana. Na mwanamke kuwa vovote, kuwa mzee, kuwa mbaya, kuwa vipi, lakini ukiwa na hela atakutaka. Yaani hela hakatai kabisa, yeye ni kitu anacho, hakuna kitu anachopenda kama hela. Na Waarabu wakwambia, ukitaka kujua rafiki yako kweli anakupenda kweli, ni yule ambaye kwamba wewe una kipochi cha hela, achukue atakazo cha kurudishie, basi cha kurudishie kipochi chako. Ukinyamaza basi rafiki yako kweli. Je, waweza? Hapa kuna mtu rafiki yako chanda na pete, kama rafiki yako kweli, mwambie hebu kipochi chako hicho uchukue hela chamrudishie mwenyewe. Tena asihesabu bala siangalie umechukua ngapi, hawezi. Jaribu tu kushika kipochi uangalie balaa. Shika kipochi. Halo, utaniona siutaki mimi. Mambo haya yamo kabisa bwana. Usishike kipochi changu. Utakasirika, utakuwa uko tayari kupigana naye. Sasa inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu kuruzuku, amruzuku anayemtaka bila ya hesabu. Na Mwenyezi Mungu apenda kuombwa, binadamu hapendi, mpaka kaeka majina yake ya Fatah ya Razak. Kwa nini? Kwa sababu apate kuruzuku. Kama kuna ya Razak tungelipata tabu sisi. Tena ya Razak kwa mubalagha, ya Razak nasikia kwa dua, ambapo kwamba dua kama hizo zinaleta riski. Kuna dua fulani ukisoma ni mujarabu kwa riski, ukiwa na shida riski basi. Kuna dua moja kubwa Yasin, unaisoma Yasin, ile Yasin tu mara 1000, Yasin Yasin Yasin, ikimaliza 1000 ndio unasoma sura yote, basi utaona riski itakapokuja kwako wewe. Na kuna nyingine swala ya Mtume ukisoma mara 1000, ukainuka saa 8 za usiku ukaswali raka 2, ukasoma suratu Yasin, kisha ukasoma hiyo dua swala ya Mtume mara 1000, basi yapiti masaa 24 ila hela zitaingia tu, na ni mujarab. Lakini hiyo si wapi mpaka nifuate private hiyo. Hapa sitoi hivyo hivyo hiyo. Turudi kwa Maryam.
Karama zake za kwanza ni hizo. Jania. Mwenyezi Mungu akamwambia Maryam, tingisa kigogo cha mtende, tende zitashuka. Kuna mtende umekatwa, umevusha zile zigogo za kukaa katika vijiweni vile. Aliambiwa tingisa hicho na tende zitatoka, na tende zikatoka. Hiyo ndio katika karama yake ya pili. Karama ya tatu aliambiwa qad jaala rabbuki tahtaki saria, hapo alipokuweko tumeleta mto. Maryam yuko msituni akaletewa mto ili mtu kama ule apate kuoga na kusafisha. Make Maryam alipata mtihani. Maryam alipata mtihani. Mtihani wenyewe alipata mtoto bila baba. Na ndio daraja. Mungu akitakupa daraja ukupa mtihani. Huwezi kupata daraja bila mtihani. Takupa maradhi, takupa dhiki, madeni, kuchukiwa, kutuliwa fitna, kusingiziwa, basi ujue ndio faraja yako hiyo. Huwezi kupata daraja mpaka upate mtihani. Na Maryam alipata mtihani, akapata mtoto bila ya baba, lakini ikawa ndio daraja kwake. Maryam akawa anawaona malaika na kumwambia, ya Maryam kunuti li rabbiki wasjudi warka'i marakin. Lakini wale ambao kama si Waislamu wanasema Maryam ni mke wa Mwenyezi Mungu, ati Mungu amemuoa Maryam. Yule mmoja sema na swala nitakuuliza, nyinyi mnasema Mungu amemuoa Maryam, alifunga ndoa nani? Alifungisha Mungu ndoa nani? Wali wake nani? Cha swala la pili, Mungu uko juu, Maryam uko chini. Sasa itakuwaje waoane, mmoja uko chini, mmoja uko juu? Ima ni Maryam aende juu ama Mungu ashuke chini, si ndio hivyo? Cha swala la tatu, Maryam alipokufa Mungu hajafikiria tena kuoa. Swala la nne, wewe una mke wa tatu na mke wa nne, Mungu ana mke mmoja tu na amekufa hajaoa tena, ataoa lini tena? Shasema Isa ni mtoto wa Mungu, basi Mungu toka ombe Adam mpaka mwisho wa ulimwengu amezaa mtoto mmoja tu, hataki tena mtoto wawili. Wewe una watoto watano, umemshinda Mungu wewe? Una watoto watano wewe. Anakwambia Isa ni mtoto wa Mungu vile ana baba. Isa ni mtoto wa Mungu vile ana baba. Sasa swali nakuuliza, na huyo Adam hana baba hana mama, atakuwa nani? Isa hana mama lakini baba hana. Lakini Adam hana baba hana mama, itakuwa vipi basi? Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqa min turab. Tena hapa ajabu ya inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Mfano Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, amemuumba kwa mchanga. Lakini si mathali hiyo tu, kuna mathali ya ndani. Ya ndani nini? Katika Qur'ani kilima cha Adam kimetajwa mara 25. Basi ajabu, na kilima cha Isa kimetajwa mara 25. Hiyo mathali yenyewe si khalaqa min turabi tu, na kutajwa katika Qur'ani tena. Tena imetajwa mara 25, ndio idadi ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni katikana amepata mimba Maryam bila ya kuwa na mume. Ndio Suratu Maryam kwa mwanamke aliyokuwa mzazi iliyofika mwezi wake ni uzuri aisome kila siku, ama mume wake msomee. Kwa mwanamke wako anaumwa mwezi wake umefika, msomee sura tatu kila siku, Yasin, Maryam, idha samau shaqat. Hizi ndio sura za tatu za mazazi. Mwanamke anazaa kwa usahali. Wanazuoni wasema ukisoma suratu Maryam, basi mke wako akizaa, Maryam anakuja kumpokea yule mtoto, anakuwa mzazi wako ni Maryam.
Hii ndio faida moja katika suratu Maryam, na ndio sura iliyoanza kwa kaf ha ya ain. Hii ndio siri, hii ndio password hii. Sisi ni password pin number, basi password yake ni kaf ha ya sad. Ndio bwana mmoja alioa mwanamke, alipooa siku ya 5 mwanamke alizaa. Amefanya harusi siku ya 5 mke amezaa. Yule bwana alishtuka sana, lakini akanyamaza. Ule mke akamwambia, mtoto utampa jina gani wewe? Mtoto gani wewe? Siku 5 umezaa, nimpe jina? Akamwambia kuna swasi, huyu mtoto nitamuita mshindi, nitamuita mwenye kushinda. Akamwambia kwa nini muite mwenye kushinda? Asema fikiria jamaa, safari ya miezi 9 ameipiga kwa siku 5 tu, huyu mshindi tu, huyu ashashinda tu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi rabbil alamin.
Jazakallahu khair wa ba'd alkhair khair.